Kila binadamu ana haki ya kumiliki, kutumia, kutunza na kuendeleza ardhi kwa shughuli za kiuchumi. Ikiwa ambayo hutegemea ardhi kwa ujenzi wa nyumba, barabara na matumizi mengineyo. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamekuwa wakitumia ardhi bila mpangilio mzuri kwa kuvamia maeneo ya wazi na kubadili matumizi yake kinyume na tamko la Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 inayozielekeza serikali za mitaa kushirikiana na Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba maeneo yote mijini yaliyotengwa kwa shughuli za umma yanatumika kwa shughuli zilizokusudiwa na yanalindwa ili yasivamiwe. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeanza kubomoa nyumba zilizojengwa bila kufuata taratibu za ujenzi kwenye maeneo ya wazi na yale ya barabara. Awali, kabla ya ubomoaji huu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na Manispaa ya Kinondoni ilifanya mkutano na waandishi wa habari kuhusu zoezi la ubomoaji wa nyumba katika Manispaa ya Kinondoni, ambapo mhandisi wa Manispaa ya Kinondoni Bwana Baraka Mkuya, kamishna wa ardhi Tanzania Dr. Moses Kusiluka na kamishna wa ardhi msaidizi kanda ya Dar es Salaam Bwana Matthew Nhonge walitangaza kuanza kwa operesheni ya kubomoa nyumba na kuwa baada ya Kinondoni watahamia wilaya nyingine na mikoani.
Saidie kupeleka ujumbe kwa Watanzania. Na ujumbe wa leo ni kuhusu uvamizi wa maeneo, maeneo yaliyopimwa. Kumekuwa na tatizo hili nchi nzima. Watu wanavamia viwanja vya watu, wanavamia viwanja vya wazi au wanajenga bila kupata vibali. Kwa hiyo wizara imeona ni muhimu kama msimamizi mkuu wa sekta ya ardhi kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni kwa hapa Dar es Salaam, lakini tutalifanya hili zoezi nchi nzima kuhakikisha kwamba tunaondoa wavamizi wote katika viwanja aidha vya watu wengine au viwanja vya wazi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe mkuu ambao tumeleta kwenu. Kimsingi uvamizi wa ardhi ni kosa, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sera ya ardhi ya mwaka 95 ni kwamba serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba ardhi inatumika, especially ardhi iliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya umma inatumika kama ilivyokusudiwa, na pia serikali kwa kushirikiana na serikali za mitaa inahakikisha kwamba ardhi inalindwa. Kwa hiyo limekuwa jukumu letu kuhakikisha kwamba ardhi inatumika kwa kadri ilivyopangwa, na kwa mtumiaji yote wa ardhi ambaye amepata haki ya kuitumia anatakiwa afuate sheria. Kama una hati, kama una ofa, unatakiwa ufuate sheria kwanza, upate kibali cha ujenzi. Pili, ujenge kwa mujibu wa mpango mji, na tatu, usijenge sehemu ambayo hairuhusiwi.
Katika awamu ya kwanza ya ubomoaji wa maeneo hayo, Manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kama msimamizi na mtekelezaji wa Sera ya Taifa ya Ardhi imeendesha zoezi la kubomoa nyumba zilizojengwa bila kufuata taratibu za ujenzi, ambapo zoezi hilo limefanyika katika maeneo ya Mbezi, Tegeta, Bunju, Mwenge na Kinondoni Biafra jijini Dar es Salaam.
Wape asubuhi ya leo ni kwamba sasa tunaanzia Dar es Salaam, tunaanzia manispaa ya Kinondoni kuanzia kesho. Wale wote ambao wamejenga sehemu ambazo aidha sio za kwao, kiwanja cha mtu mwingine tutakibomoa, na kama umejenga eneo la wazi tutabomoa, na baada ya hapo tutazitaka serikali za mitaa kuhakikisha kwamba yale maeneo yanalindwa, na kama kuna mtu atakuwa anakaidi hilo, ni kosa la jinai, utachukuliwa hatua za kisheria. Na pia tunawahamasisha watu, wananchi, kama una hakika mahali kuna mtu anavunja sheria, anajenga sehemu sio yake, anaziba njia, tafadhali leteni taarifa ili hatua zichukuliwe. Muwe mabalozi wazuri, usikae nyumbani unalalamika hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna mtu ana nguvu, kuna nani.
Hapana, leteni taarifa, na kama wewe ni mvamizi, vunja eneo lako, paache sehemu pawe wazi. Kama umevamia kiwanja cha mtu, acha. Huo ni wito ambao tunautoa sasa hivi.
Maeneo ambayo zoezi hilo limetekelezwa ni pamoja na eneo la Mwenge ambapo zaidi ya nyumba 10 zimebomolewa kufuatia wananchi kujenga nyumba hizo katika maeneo ya wazi yaliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya umma.
Hii na wao walidai kwamba wao ni wageni wamepangishwa, kwa ndivyo walivyokuwa wamedai. Kwa hiyo barua ya mwisho imekuja kama siku 14 zilizopita ikimtaarifu huyu bwana kwamba hapa kutakuwa kuna uvunjaji.
Ya labda kuongezea tu ambacho kamishina wa ardhi amezungumza, amesema ni kwamba ya zoezi hili linaanza kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa maana ya kwamba tutakava manispaa zote Kinondoni, Ilala na Temeke. Lakini kwa kuanzia kama tulivyosema ni kwamba tutaanza na manispaa ya Kinondoni, na maeneo ambayo tutaanza nayo kwenye zoezi hili sasa hivi ambayo tunaanza nalo ni maeneo ya Tegeta, Mbezi, Bunju na maeneo mengine ya Kinondoni, maeneo ya Biafra. Lakini kama kamishna alivyoeleza ni kwamba maeneo ya msingi ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi ni maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za umma, maeneo ya wazi, maeneo ya masoko, maeneo ya shule ambayo kuna watu wamevamia humo kwenye hayo maeneo. Kama alivyosema ni kwamba kwa mujibu wa sheria yetu ya ardhi kwenye kifungu cha 175, kufanya uendelezaji kwenye eneo bila nyaraka zozote za kukupa hati ya kumiliki eneo hilo kosa la jinai. Kwa hiyo hiyo jinai ndio tunaenda kuishughulikia, lakini kimsingi kwa kweli uendelezaji mjini una sheria zake na sheria hizo zinasimamiwa na halmashauri za manispaa zetu, na kwa Dar es Salaam mkoa wa Kinondoni, ndio maana tunaye injinia wa manispaa ya Kinondoni ambaye atasimamia hilo zoezi kwa maana ya kuhakikisha kwamba tuna compliance kwenye ujenzi mijini. Ujenzi mjini uko kwa mujibu wa sheria na unasimamiwa na sheria za ujenzi. Kwa hiyo zoezi hilo tutalisimamia kwa kushirikiana na wenzetu kwenye halmashauri zote na kwa kuanzia na manispaa ya Kinondoni kama kamishna alivyoeleza.
Eneo la Sinza Lion jijini Dar es Salaam lilikumbwa na ubomoaji huo ambapo wananchi walivamia eneo la wazi na kuweka gereji bubu licha ya manispaa kuweka kibao kinachoainisha matumizi sahihi ya eneo hilo. Mhandisi mkuu wa manispaa ya Kinondoni Baraka Msuya amesema watu hao wamekuwa wakikaidi kwa makusudi agizo la kuondolewa katika eneo hilo licha ya mara ya kwanza manispaa hiyo kuwabomolea.
Kama ambavyo kamishna na kamishna msaidizi wameongea, mimi naitwa Engineer Baraka Mkuya, ndio mhandisi wa manispaa ya Kinondoni. Ujenzi mjini upo kisheria na upo kwenye sheria ya serikali za mitaa kwenye Urban Authority Act na kanuni zake za mwaka 2008 ambazo zinasema development control katika Urban Authority. Sasa mtu kwenye kifungu cha kwa kanuni za ujenzi mjini kifungu cha 128 kifungu kidogo cha kwanza kinasema no person shall elect or begin to elect any building until he has made an application to the authority upon the form prescribed in the fourth schedule to be obtained from the authority. Kwa hiyo yani maendelezo mjini yanakuwa governed na sheria. Kwa hiyo mtu mwingine yoyote haruhusiwi kufanya maendelezo yoyote bila kupata kibali, na vibali vinatolewa na manispaa hizi Urban Authority, kwa maana ya Kinondoni vinatolewa na manispaa ya Kinondoni. Sasa nini kinafanyika pale mtu anapojenga bila kibali? Yaani unapojenga bila kibali ni kwamba unakuwa umefanya kosa. Kuna mawili. Kwanza lazima uwe na kibali, na ili upate kibali lazima ufanye maendelezo kwenye eneo lako. Kwa hiyo kuna mtu anakwenda kujenga kwenye barabara, Kuna mtu anakwenda kujenga kwenye open space. Kuna mtu anakwenda kujenga kwenye eneo ambalo silo lake. Kwa hiyo utakuta mimi kama local authority ili nikupe kibali, lazima unithibitishie kwamba eneo hili ni la kwako. Sasa unanithibitishaje? Unathibitisha kwa kuwa na hati. Watu wa ardhi watasema hati hii ni genuine, huyu bwana eneo hili ni la kwake, mruhusu afanye maendelezo. Kwa hiyo utakuta sehemu kubwa ya watu ambao wanafanya maendelezo bila vibali ni wale ambao wamevamia maeneo, kwa sababu wanashindwa kuthibitisha ule umiliki wao wa yale maeneo. Ndicho kinachopelekea sehemu kubwa ya watu kujenga bila vibali. Unaona? Sasa kwa mtu ambaye anajenga bila kibali, nini kinafanyika? Sheria haijaficha, inasema kwamba kuna kifungu cha 139 cha hii Local Government Authority Development Control Regulations. Kinasema mtu yoyote, if any person A erects or begin to erect any building without obtaining the permit required by these regulations, or in the erection of any building contravenes any of the provisions of these regulations, or having obtained a permit, construct the building in part or in whole according to a plan which has not been approved by the authority, or fails to comply with any notice served upon him in pursuance of subregulation 1. Kwa hiyo mamlaka, ukifanya vitu hivi hapa ni kwamba wewe unajenga bila kibali. Hivi vitu vinne ambavyo vimetajwa hapa. Sasa nini kinafanyika? Imeelezwa kwenye hii kifungu cha 139 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha tatu. Nini ambacho kinafanywa? Ni kwamba authority imepewa mamlaka kwanza ya kumtaka mwenyewe abomoe. Contrary to that, tunabomoa na gharama za ubomoaji analipa yule aliyefanya hayo makosa. Ndio sheria inavyotamka. Kwa hiyo alichosema kamishna msaidizi ni sahihi kabisa kwamba mtu yeyote ambaye atajenga bila kibali ni kwamba anakuwa amevunja sheria na zoezi linalofuata hapo ni uvunjaji. Mimi kwa kifupi ni hivyo, ila wito wangu sasa kwa nisizungumzie Tanzania nzima, nizungumzie particularly kwa wakazi wa Kinondoni. Na washauri, hakuna serikali haikatazi mtu kufanya maendelezo ya eneo lake. Tuna encourage sana wananchi wafanye maendelezo kwenye maeneo yao kwa sababu ndio maendeleo, lakini wafuate taratibu. Sisi Kinondoni tumejipanga vizuri sana. Sasa hivi ucheleweshaji wa vibali haupo. Ni kwamba almost kila mwezi vikao vinakaa kutoa vibali vya ujenzi. Kwa hiyo hakuna visingizio vya kwamba kibali kimechelewa, unless labda umeleta documents ambazo sizo sahihi, inachukua muda sana kufanya uhakiki wa documents zako. Lakini kama kila kitu kiko vizuri, kila mwezi halmashauri inakaa kutoa vibali. Kwa hiyo nawasihi sana wakazi wa manispaa ya Kinondoni wapate vibali wanapofanya maendelezo katika maeneo yao. Asanteni sana.
Mhandisi mkuu wa manispaa ya Kinondoni Baraka Msuya amesema watu hao wamekuwa wakikaidi kwa makusudi agizo la kuondolewa katika eneo hilo licha ya mara ya kwanza manispaa hiyo kuwabomolea.
Tunaendelea na zoezi ambalo tumelianza jana. Kwa leo ni siku yetu ya pili. Kama tulivyokuwa tumeongea, ni zoezi tutalifanya kwa siku tatu. Yaani tumeanza jana, leo na kesho. Leo tumeanza hili zoezi mida kama ya saa 12 hivi. Tumeanza, kuna open space moja ilikuwa pale maeneo ya Interchange. Kuna watu walikuwa wamejenga, wanasema wanajenga ofisi ya serikali ya mtaa. Hakuna ofisi ya serikali ya mtaa inajengwa kwenye eneo la wazi. Ukitaka kujenga ofisi ya serikali ya mtaa, wasiliana na mkurugenzi, atawapa eneo wajenge ofisi ya serikali ya mtaa.
Katika eneo la Biafra Bwawani, nyumba moja inayodaiwa kuwa na mgogoro wa muda mrefu ilibomolewa huku mmiliki wa nyumba hiyo akifanikiwa kuhamisha mali zote isipokuwa ng'ombe waliokabidhiwa kwa uongozi wa mtaa. Katika mtaa wa Kisanga B, Wazo Hili na Mivumoni, nyumba tano likiwemo kanisa la Anglican zilibomolewa kwa kuwa watu hao walivamia eneo la uwekezaji wa sekta binafsi na kujenga makazi yao bila vibali maalum.
Bomoa hii ilikumba pia eneo la Boko Basihaya, ambapo mhandisi Baraka Msuya amesema katika eneo hili la Boko Basihaya wananchi walikuwa tayari wameshalipwa fidia kwa lengo la kupisha barabara, lakini baadhi yao walikaidi, hivyo hatua ya kuwavunjia majengo yao kulazimika kutekelezwa.
Sisemi kwamba naongea kwa ukali, hapana, ila wananchi waheshimu sheria. Sheria zipo, maeneo ya wazi yanafahamika, kiwanja cha mtu kinafahamika. Hakuna sababu mtu una hela yako unakwenda kuvamia eneo la mtu mwingine unajenga. Kama una hela, nunua eneo lako kihalali, jenga nyumba yako, ishi na familia yako. Hata Mungu atakapokuchukua, watoto wanaobaki nyuma wanajua wana nyumba, wanaishi bila bughudha. Unaona? Sio unaenda unavamia maeneo ya wazi, unajenga, mwisho wa siku unabomolewa. Mmetumia gharama kubwa sana kujenga. Sasa unakuja unaondoshewa namna hii ujenzi ambao umeufanya katika sehemu ambayo sio halali, inakuwa haileti picha nzuri sana. Kwa hiyo wito mwingine kwa wananchi, wananchi sisi sio kwamba tunajua maeneo yote. Wananchi wanajua maeneo mengi sana ya wazi ambayo yamevamiwa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi wanaofahamu maeneo hayo ambayo yamevamiwa, wapeleke taarifa hizo aidha manispaa ya Kinondoni au Wizara ya Ardhi pale wizarani, ili sasa sisi tufanye uchunguzi kujua uhalali wa maeneo haya ya wazi, na kama mtu amevamia tutaondosha, kama mtu ni eneo lake tutamwachia eneo lake. Asanteni sana.
Ya nyuma pale kimya. Ikishakuona unaingia tu tunaondoka.
Maeneo mengine yaliyokumbwa na bomoabomoa hii ni Mbezi karibu na kiwanda cha Intercheck, Bunju B, Kunduchi Beach, Tegeta Nyuki na Mbezi Beach. Katika eneo la Mbezi Beach Block J 712 mtaa wa Liberman jijini Dar es Salaam, bomoabomoa hii ilikumba nyumba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 iliyojengwa bila ya kuwa na hati halali ya umiliki wa kiwanja hicho na kumilikiwa na mfanyabiashara huyo Deusdedith Sisiwe ambaye amejenga kwenye kiwanja kinachomilikiwa na Protas Bilauri. Mara kwa mara maeneo yaliyotengwa mijini kwa matumizi ya umma ikiwa ni pamoja na maeneo ya wazi, njia za miundombinu na huduma nyinginezo za umma hutumiwa vibaya au kuvamiwa na waendelezaji binafsi, hivyo kuukosesha umma manufaa yaliyokusudiwa.
Maeneo ni mengi, sikatai. Maeneo ni mengi, ndio nasema hiyo changamoto tunayo, na manispaa kwa maana ya watumishi au ule utawala wa manispaa kama manispaa kwa pekee yetu hatuwezi kumaliza. Ndio maana mara zote nimekuwa natoa wito, kwa sababu wanaoathirika ni wananchi, na sio kwamba hawajijui, wanajijua. Watu wasiogope kwa vitisho vinavyotolewa na watu ambao wanawanyang'anya maeneo. Waje, sio lazima waje manispaa, wanaweza wakaenda hata Wizara ya Ardhi, waseme kama document wanazo, wawasilishe document zao kwenye authority, kwenye mamlaka. Serikali ipo itawasikiliza. Kama hao wengine wanasikilizwa. Hivi vitu tunafanya mfano ili watu wahamasike kuona kweli serikali inawafanyia kazi.
Zoezi hili la bomoa bomoa lilianza manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ni endelevu na litafanyika nchi nzima, ambapo litakumba majengo yaliyojengwa bila kibali cha ujenzi, bila kufuata michoro ya mipango miji, bila kufuata matumizi ya ardhi kama vile barabara na maeneo ya wazi na yale yote yaliyojengwa bila kufuata utaratibu. Ni vyema Watanzania kufuata taratibu za ujenzi ili kuepuka kadhi ya kukumbwa na ubomoaji wa majengo yao, na vile vile kabla hujajenga ni vyema uwasiliane na mamlaka husika za ardhi ili kufahamu kama eneo hilo lina mgogoro au ni eneo la wazi.